Hawa, habari yako?
Salama, tunashukuru Mungu.
Unaendeleaje kwa sasa hivi?
Nashukuru Mungu napumua. Basi ndio kitu ambacho naweza nikasema ni kikubwa. Nashukuru Mwenyezi Mungu, pumzi ipo. Lakini kuumwa bado.
Vipi kwenye ile sehemu ambayo ina discharge, inaendeleaje? Imekata kidogo?
Sehemu ambayo na discharge kwa kweli bado sana. Ni kiasi cha kwamba imefikia usiku hatulali kwa kuhofia kuloana sana, kuchafuka na kuchafua sehemu ambayo nalala na watu. Kwa sababu sifurahi kuona watu wengine wanaona uchafu wangu, uchafu unatoka kwenye tumbo langu. Kwa hiyo sioni kama ni kitu kizuri wengine pia yaani watu kuona ile. Sifurahi sana. Kwa hiyo sifurahi, sipendi hicho kitu. Kwa hiyo sehemu inayotoa discharge bado inatoa discharge kwa pressure kubwa sana sana. Kiasi cha kwamba inabidi tu upaache wazi pavuje sana, au uweke nguo, ukinge nguo. Ile kazi ya kukinga nguo bado inaendelea. Kwa hiyo bado
Na ukiwa unafanya dressing unaweza kufanya baada ya muda gani angalau?
siwezi nikasema baada ya muda gani, kwa sababu unaweza ukafanya dressing hata dakika 5 haijaisha, hata dakika 2. Kitendo cha wewe kabla hujabana plaster ile, zile gozi naona zimejaa, zimewet kabisa. Kwa hiyo kwa sababu ninakuwa nimeungua, nimebabuka ile sehemu ya kidonda, nakuwa naumia sana. Kwa hiyo hata dressing haina guarantee ya muda kwamba baada ya muda fulani nitafanya, baada ya muda fulani sifanyi. Ni muda wote, muda wote, muda wote. Ndio.
Sasa unafanyaje? Kwa sababu kama unakula na kinatoka, unakula kinatoka, labda umeshauriwa ufanyeje au sasa hivi umeamua kufanya nini?
Kiafya, sidhani kama kuna daktari yoyote anaweza akanishauri nisile kwa sababu ya uchafu kuvuja. Yeye atashauri kula ili uchafu uendelee kutoka. Huwezi kuuzuia. Namna pekee ya kuzuia ile kitu ni kukata ile sehemu ambayo imetoboka, kufunga na kuendelea maisha mengine. Lakini kitu pekee ambacho nakifanya sasa hivi ni kujistarve na sili, najitesa kutokula. Najinyima kula sana, najinyima kula kwa kweli, nisiwe muongo, sili. Na siku kama mbili na sijala chakula cha kusema kwamba nimekula nasikia njaa, napata hamu ya kula, napata njaa, lakini siwezi kula.
Sasa kwenye hiyo unaposhindwa kula wewe sasa sina kunyima hata nguvu.
Nakosa nguvu ndio, lakini sasa naogopa kula kwa sababu nikila panavuja sana, pakivuja sana naungua, nikiungua nababuka, naumia sana.
Mama alikuwa analalamika, anafika hapa anasema ametoka juzi ameweka chakula na kulazimisha hauli, lakini hii naona kama itakuletea sasa shida, kidonda na pia maumivu na ukaa tena na maumivu ya kutokula au ile nani ya kutokula inakuwa kama ni tatizo.
Inakuwa ni tatizo, lakini sina namna kwa sababu nateseka. Navyoteseka kwamba ile acid inayotoka ndani, inayotoka tumboni, inanibabua ile sehemu ya operation. Ile sehemu ya mshono imeungua. Kwa hiyo imebabuka, imetoka ngozi, yani inakuwa ni kidonda sasa kipya kibichi cha kichekundu, lakini inakuwa ni sehemu ambayo nimeshonwa. Kwa hiyo nikila nakula ili nipate nguvu, kidonda pia kipone vizuri, hata huko panapovuja paendelee kuvuja, labda sehemu inaleta shida labda inaweza ikafunga kwa rehema za Mungu au vyovyote vile. Lakini sasa siwezi tena. Nakuwa napata hamu ya kula, natamani kula. Mpaka nimtamkia mama yangu juzi, nimwambia mama, sasa hivi kitu kitakachoniua, maumivu ya kidonda yapo, ndio naenda nayo, lakini sasa hivi kitakachoniua ni njaa na kiu, ndio kitu kitaniua. Kwa sababu naogopa, natamani maji, naogopa hata kunywa maji. Mimi nakunywa sana maji. Na uwezo hata kunywa maji hata kwa siku lita 4. Hivyo hivyo kidogo kidogo. Hivyo hivyo kidogo kidogo. Lita 3, lakini siwezi tena hata kunywa lita 1 kwa siku.
Kuogopa kuvuja, kuogopa kuungua, kuogopa kuendelea kuumia kwenye kidonda kwa juu, kuogopa kuendelea kuumia nje na ndani.
Carina, unajua kuna watu wengi wanaweza wakawa wanajiuliza vitu vingi, nataka pia ufafanue leo. Carina sasa anaumwa, sasa akichangiwa inakuwaje? Mbona hii bado haponi? Labda ungewafafanulia hasa maana kipindi ambacho labda unachangiwa na nini kinachoendelea mpaka unakuta saa nyingine mtu huna hata hela ya kula.
Ni kweli unachokisema, yani wewe. Ninachochangiwa na Watanzania, wadada zangu, wadogo zangu, mama zangu, bibi zangu, rafiki zangu, wapendwa wangu wote, ni kitu ambacho kinanisaidia maisha ya kila siku, hasa usafishaji wa kidonda. Kama hivi nimetoka hospitali. Nimetoka hospitali kwa sababu kilifanya nimekuwa sina nguvu ni kula. Mpaka sukari inafikia hatua ya kuwa 1 au kuwa 0.5 kwa sababu ya kustavu. Na hiyo yote ni kwa sababu naogopa kula, naogopa kuungua, naogopa kuumia. Sina kitu kingine cha kujielezea zaidi ya kusema naogopa. Basi. Lakini nahitaji sana msaada wa watu ili tatizo linalotusumbua wote, sisi wote kwa ujumla wetu liweze kuisha. Kwa sababu kweli watu wanaponichangia wanakuwa wana nia ya kwamba tunamchangia hawa waweze kupata tiba apone. Hata sisi tunamchangia tuweze kuwa na imani au tuweze kupumzika tuendelee kufanya mambo mengine. Lakini mbona inakuwa muda mchache sana? Inakuwa muda mchache kwa sababu kinachotakiwa kufanyika kwa sasa hivi bado hakijafanyika. Tiba inayotakiwa kupata bado sijapata, kwa sababu gharama yake bado haijakamilika. Medical report ambayo imerudi kijana kutoka India nimekuonyesha, bado gharama inatakiwa ile ile, ni dola 17,000 haijapatikana.
Ambao ndo baada ya kupeleka hospitali yale majibu ya nani wako wameripoti.
Majibu, ripoti zote za muda wote, skani, medical report, madaktari wanavyoeleza, zimeenda hospitali 4 tofauti. Daktari ambao alitusaidia, kuna daktari alitusaidia akasema mimi nitawasaidia kutuma ripoti ya ubinti hospitali hata 4 5, alafu sisi sasa kama sisi familia tutachuja, tutakagua hospitali zipi ambazo tutapata faida na matibabu.
Okay, kwa hiyo sasa ndo kinahitajika hicho. Na kingine pia ambacho watu wana kwenye mitandao, tuliona kwa nani sio ndo Tazi atakuwa alipona, hiyo pia nataka uifafanue watu waielewe.
Taza aliomba kunisaidia kunitibu nikiwa niko Bugando. Sasa nikiwa Bugando niko ICU. Hiyo ni mwaka jana. Nadhani ndio ni mwaka jana mwaka juzi, sikumbuki vizuri. Lakini kiukweli kwa alivyokuwa anaongea, mimi nikamwambia mdogo wangu, kweli kaka ataweza kunisaidia kwa ulimwengu mwingine, sio hospitali. Mimi nikaona kama shida yangu ni kubwa sana, lakini bado ni mtu wa kukata tamaa, pamoja na kuwa alipata matatizo. Hakukata tamaa. Siku mdogo wangu alikuwa ameingia live, na yule kaka aliingia. Kwa hiyo sijajua mimi TikTok wanafanyaje ile, ni sijui ni kuinvite kwa naongea wote kwa wakati mmoja. Akasema mimi nitalipa nauli, naomba kesho uweze kuja kwangu tuweze na mimi pia niweze kuliangalia tatizo lako, nijue naanzaje nalo mpaka tufike mwisho wetu. Kesho yake hatukuweza kwenda kwa sababu hali yangu ilibadilika. Ile wiki yote haikuwezekana. Nadhani kama sikosei tulienda siku ya labda Jumamosi au Ijumaa. Sisi tulienda pale, yule kaka ndo alilipa usafiri. Mimi kila nikienda kwa Tazi, yeye ndo anagharimia usafiri wa kwenda na kurudi. Hali yangu yoyote ikibadilika kwa muda ule niko pale. Yule kaka hata naonaga anakosa hata nguvu ya kuhudumia watu wengine. Naanza kumpanikisha. Anakosa raha kabisa.
Na ni mtu ambaye hata kama siendi naendelea kutumia dawa zake nikiwa nyumbani. Haijawahi kupita siku hajapiga simu zaidi ya mara 4 au kuja nyumbani na dawa. Yani ni mtu ambaye tumekutana, ni ana uwezo kuliko mimi. Mwenyezi Mungu amempa taaluma kuliko mimi. Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa macho mengine kuliko mimi, kuona vitu ambavyo mimi siwezi kuviona. Lakini ni mtu ambaye anajitolea sana kunisaidia.
Kwa hiyo kumbe naye amejitahidi kuangalia kwa upande mwingine, lakini anaona kama bado hajafika ile anachokitaka.
Zaidi sana kwa upande mwingine. Yeye anachosema kwamba Hawa lazima apate tiba ya hospitali. Mimi kama mimi nafanya kwa uwezo wangu, lakini siwezi nikamtibu Hawa, siwezi nikatibu kidonda cha Hawa tumbo wake umetoboka ukaziba. Lazima aende hospitali akatibiwe, pazibe panapovuja. Alikuja hapa alikuta humu ndani kumejaa madira baada ya wewe kufanya interview. Nikasema siwezi kutoka hivi. Mdogo wangu akaniambia toka tu, amekuja kukuona. Nilitoka na zile nguo. Nilitoa zile nguo aweze kuona. I said, aliumia. Aliumia sana. Akasema acha niende. Acha niende nikatafuta hata nguvu. Nipate, nahisi kama sina nguvu. Nitarudi.
Okay, basi naona hapo utakuwa umeshawafafanulia watu walikuwa wanasema tulimuona amepona sijui nini na nini. Haya basi, labda mimi tu cha msingi hawa nachokuomba kwa sasa hivi, kwa sababu unaumwa, mimi ningetamani sana ule, na nimekuja hapa nimekuta mdogo wako naye anang'ang'ana na wewe ule. Hii itakuwa hizi, usizidi kuzoofika kwamba kwa kidonda, kwa mawazo na kwa kutokula pia.
Siwezi Naimi. Siwezi kula, sio kama sina njaa, nayo, lakini naogopa kuumia, naogopa kuungua, sina raha ya kula.
Pole bana, pole Carina, pole. Pole. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, kama unavyoweza kuona na nilivyoweza kuambia kuhusu Carina, kwa sasa hivi hatua iliyofika ni kwamba yeye mwenyewe tu anaogopa kula, na anachokiogopea kwa sababu kile anachokula kinapita na napita anakiona, sio kwamba hakioni, anakiona. Anywe maji yanapita hapo hapo, anywe juisi inapita hapo hapo. Sasa ni kitu ambacho yeye kinamuumiza, lakini pia kinamfanya anaungua pale kwenye makovu ya mshono na anaona bora abaki nje, kitu ambacho hata mimi naona sio sahihi. Naona bora hale hivyo hivyo hata kama kikitoka, lakini angalau apate nguvu. Mpenzi mtazamaji wa Global TV, namba zinapita hapo. Tunachokihitaji sasa hivi ni dola 17,000 Hawa aende akatibiwe, kwa sababu yeye mwenyewe yuko tayari tena kupasuliwa hapa, alafu aende kupasuliwa tena. Tuungane kwa pamoja basi tumalize tatizo lao, kwa sababu tuna imani kwamba atakapoenda huko basi mambo yatakuwa sawa. Namba zinapita hapo ya Tigo na ya Voda. Chochote kichangie kitasaidia katika safari ya kwenda kwenye matibabu ya Hawa. Mimi naomba nikushukuru. Ni mimi Madam Tema, nyuma ya kamera nilikuwa naye Simon. Endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.